Statement, nimegundua kama ni producer mmoja kati ya producer wote ndo alifikiria hela zaidi, lakini wanasemaga mtembea bure si mkaa bure, na sometimes exposure haiji kwa hela, unaanza exposure ndo pesa inaanza kuja. Na pia isitoshe ni kuwa maproducer ndio wenye product, wao ndo wanaamua walipe vipi. Unajua nashindwa kuelewa jinsi ambavyo producer analalamika sijalipwa. Unajua lipo ulifanyaje kazi bila kulipwa? Lazima ulipwe kwanza, si ndio? Kwa hiyo sikusema kama wasilipwe, walipwe kama ambavyo biashara ilivyo, na unalipwa kutokana na kiwango chako. Hauwezi ukalipwa wewe, hauwezi kawa wewe ni Maphorisa unataka kulipwa kama Dre. Kila mtu analipwa kutokana na uwezo wake, umeelewa? Kwa hiyo la msingi ni kuwa mimi nilichokuwa nazingatia ni kwenye exposure ya kazi. Ufahamu uzidi kuongezeka, uwe mkubwa zaidi. Hata ukiclaim hela kubwa ina deserve kutokana na kazi yako.
Huwezi kumzungumzia MONA GANSTAR kama unazungumzia producer gani si Uswahilini huko ambaye hajulikani. MONA GANSTAR unapomzungumzia jua kabisa unamzungumzia producer mkubwa MONA GANSTAR, kwa sababu yeye mwenyewe pia ananifahamu na ashakuja kurekodi kazi. Shamrekodi si chini ya mara 3.
Sijawahi kurekodi nyimbo yangu kwa Mona. Mtu ambaye ana deserve even $5,000 I can pay him. You know?
Lakini video mnalipia milioni 20, milioni 15.
Kama ana deserve hela anapewa. Na nauliza wewe unataka shilingi ngapi? Mimi nataka milioni 2. Milioni 2 yako hii hapa. Wewe unataka shilingi ngapi? Sijui milioni 1 hii hapa. Simple. Producer wote aliyofanya kazi na mimi analipwa.
Angejaribu kuwashauri wasanii wenzake wakalipa vizuri studio, ni kitu kizuri, kwa sababu iko ndo kilio cha kila producer. Wasanii wa Bongo hawalipi vizuri. Producer wa audio, hamna producer wa audio ambaye ashalipwa hata laki, hata milioni 2 kwa wimbo mmoja. Yaani hiyo muulize producer yoyote, sio MONA GANSTAR tu. Yeyote ambaye unamjua producer anafanya vizuri, nani msanii gani ashaye kuja kumlipa hela? Lakini sio kwamba hawawezi kulipa hela hiyo, wanaweza, kwa sababu wanaweza kulipa mavideo hadi milioni 10, 15, 20. Kwa hiyo mimi nimeongea kwa upande wangu, brothers wa Hispanic, unajua.
Kama ana deserve milioni 2, kwa nini anafanya kazi na alipwi? Mbona mimi siendi show au naenda kuperform bure alafu nianze kulalamika sijalipwa?
Wanasema wasanii nyinyi hamlipi production ya audio.
Mimi naweza kumlipa mtu kutokana na anavyo deserve.
Alafu kwa nini unazungumzia mtu kwamba hawezi kufanikiwa? Wewe ni nani mpaka uzungumzie kitu kama hiko?
Sitaki kujibishana na mtu. Mimi nakuelewesha kitu ambacho kitakuwa na faida katika production zako na maisha yako. Usipotaka usinilalamikie mbele ya safari au ukahitaji msaada wote. Mimi nishasema, sio? Mimi naweza kufanyia mfano mmoja mdogo sana. J Martins alikuja hapa 2008 kama mpiga kinanda wa P Square. Alihitaji kulipwa hela nyingi huko. Sasa alihitaji exposure kwanza. Leo hii J Martins ni nani? Si ni mkubwa, bonge ya producer, anafanya production za watu wengine, na yeye mwenyewe aliamua kuimba, amekuwa mkubwa. Tekno alikuja hapa mara ya kwanza na Davido, hakuja akiwa na show, hakuna mtu alikuwa anamjua, alikuwa hajaanza kuimba, alikuwa hajaanza kutoa hata wimbo wake mmoja. Alikuwa ni kama producer. Na mifano iko mingi sana. Sasa vitu kama hivyo tukiviona na ni vizuri na watu wengine wavioni, kwa nini usishare na watu? Yani ukiona kitu kizuri unaona hichi kina mwanga, kwa nini usishare na watu wengine?
Huu ni mtazamo wake, na siku zote mitazamo ipo tu. Hata mimi naweza nikaongea kimtazamo, labda nikamzungumzia yeye kwa sababu ni msanii wa muda mrefu pia, lakini kuna wasanii wameweza kuovertake, wamefika mbali.